Vipi? Karibu sana kwenye Maisha ya Kweli. Hii ni Stein TV. Nikwambie tu mimi naitwa Kim Vanilla. Tuko na story nyingi kweli na hapa ni kuhusiana na maisha, career za watu, story za hapa na pale. Tunataka kufurahi na kujifunza pia. Nyuma ya kamera yuko director Ronnie, yuko director Prix Mafoto. Pembeni kidogo kuna Madam Rosie pale anasimamia mchongo mzima. Anyway, tuko na mgeni wetu anaitwa Tyron, mmoja kati ya wachezaji kutoka kwenye timu ya basketball ya Stein Warriors, mabingwa hawa. Wanapepea, wanaenda kimataifa. Tunataka tupige story nyingi sana. Karibu.
Asante sana.
Okay. Mimi nafurahi wewe kuwa hapa na naamini ni mzima mpaka uko hapa.
Kabisa.
Karibu, na hii ni kwa ajili yako. Utachukua karatasi moja moja utasoma, alafu utakuwa unatugea sisi majibu.
Okay.
Karibu.
Okay, let's go.
Yeah.
Uhusiano wenu kama wachezaji upo vipi? Kuna chemistry nzuri? Hapa sasa amemaanisha uhusiano wenu kama wachezaji upo vipi ni alama ya kuuliza. Kuna chemistry nzuri nao ni alama ya kuuliza. Okay.
Yes.
Sisi kwa mwanzo kweli tulivyoanza kuja Stein Warriors, timu ya Stein Warriors, wachezaji wengi tuliikuta. Timu ilikuwa ipo D-League.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu ndo walipanda RBA. Kwa wachezaji wengi walikuwa wapya.
Okay.
Kweli kwa mwanzo ilikuwa ni challenge. Team chemistry ilikuwa kweli bado hatujajuana vizuri. Tukapata tu challenge ambazo ni ndogo ndogo tu za kimichezo. Lakini after 2 months hivi tulivyoanza RBA, after game 2-3, chemistry ikarudi, tukawa tupo vizuri. Na mpaka sasa hivi tulipofikia sasa, so team chemistry tumekuwa familia kabisa.
Kweli. Naona.
Ndio, wewe pia unaona kabisa tumewafundisha wote hao sisi.
Kuwa kuna Wakongo wanaongea hadi Kiswahili vizuri.
Kwa hiyo kwa sasa hivi team chemistry yetu tupo vizuri kabisa.
Yeah. Family.
Kabisa tumekuwa familia ya Stein sasa.
Okay.
Ndio.
Hiyo ni ya kwako.
Okay, on to the next one. Ni upi unamtazama kama role model katika basketball ulimwenguni? This is worldwide. Okay. Naye kwa kweli
Huwezi kukosa.
yupo Marekani, anaitwa Ja Morant.
Okay. Oh.
Yeah, anaitwa Ja Morant.
Okay.
Ndo role model wangu mimi mwaka wa 4 sasa.
Una muda gani kwenye basket?
Yeah. Yeye ana miaka kama 8 hivi kwenye basketball.
Wewe?
Mimi na miaka mingi sana. More than 15 years.
Ulianza kucheza ukiwa mdogo?
Yeah, nimeanza toka mdogo kabisa. Kwa
Na wakati huo ni nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye game?
ni babangu.
Baba yako anacheza basket.
Yeah. Yeah, he was a basketballer, kwa hiyo love imeanza kutoka kwa baba.
Hey, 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 hey.
Yeye ndo ameanza.
Ni wewe ulitaka ama baba alikuwa ni sehemu ya kukushawishi?
Nilitaka mwenyewe kwa sababu nilikuwa namuona anaenda, nilikuwa mdogo, nikajikuta kabisa hana shida.
Baba yako atakuwa Mnyamwezi sana.
Mzee Edward hana shida. Kwa hiyo nikajikuta naipenda tu automatically na wao wakanisupport. Ndo nilianza. Kwa hiyo nina miaka kama 15 kwenda.
Unawishi vizazi vyako sasa vije kufuata hiyo career?
Ya kabisa, sema sitowalazimisha.
Yeah. Kwa atakayeweza.
Ya, lakini ningependa sana wangekuwa pia basketballers, lakini wote kabisa.
Wa kike pia. Okay.
Let's go. Ungependa vijana wanaoanza kucheza basketball wajifunze nini kutoka kwako? Okay. Ningeomba na ningependa vijana wote chipukizi wote wanaopenda basketball na wanataka kuja kuwa kama mimi, ni kuwa tu mvumilivu na kutia
Umeanza na neno uvumilivu. Kuna nini huko? Inawezekana kuna tisha.
uvumilivu katika basketball ndo ni role model kubwa sana. Ya, kwa sababu uvumilivu unaenda kwenye mazoezi, lazima uwe mvumilivu kwenye mazoezi.
Uvumilie maumivu, uwe mvumilivu katika kila sehemu unaenda unakutana na macoaches wengine ni wa, yani sio wagomvi, yani ni wakali.
Kuna mwingine anaweza sikuelewe tu, kuna mwingine akakuelewa sana.
Yani macoaches wetu wengi sisi ni wakali yani. Kimbia, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kama sio mvumilivu unaenda hapo unaacha kabisa yani.
Mbona kama ni mateso?
Ya nini tena, unaona ni mateso. Kwa hiyo ni kuwa mvumilivu, kufanya mazoezi na kustick katika plan yako, ni ujue unataka nini katika maisha. If it's basketball, ya lazima uweke time, uweke dedication, uwe mvumilivu hivyo na uonyeshe kweli unakipenda hicho kitu.
Yeah. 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 Vipi kuhusiana na nidhamu?
Nidhamu pia 100%. Huwezi kucheza mchezo wowote nadhani hapa duniani kama hauna nidhamu.
Okay.
Ya, kwa hiyo nidhamu ndo cha kwanza jamani. Ya. Nidhamu ndo namba moja. Asante sana Catherine.
Nidhamu, uvumilivu. Hey.
Asante sana kwa kunikumbusha.
Okay.
Bila nidhamu hufiki mbali.
Hakuna chochote ambacho utafanya kikafika mbali.
Hauwezi kuachieve chochote, ndio.
Hakuna.
Let's go. Ni mziki gani hupendelea kusikiliza kabla ya mechi? Okay. Mimi sasa I'm quite different. Mimi nipo tofauti.
Si mpenzi wa burudani muziki.
Napenda mziki lakini sasa mimi mziki wangu ni wa Kiswahili. Yaani kabla ya mechi mimi sisikilizi hip hop.
Nilitegemea hapo nitasikia wakina Future, wakina Drake, wakina Kendrick Lamar.
Mimi mtoto pori.
Okay.
Ya, kwa mimi
Hapo tunamsikiliza nani sasa?
mziki wangu kwa kweli ni hii ya kuamsha amsha ya Kiswahili yani.
Singeli.
Singeli zile nzuri za kisasa zile. Ile basi ganda ganduka, si hizo ndo mambo yangu yani katika uwanja yani unanipa vibe yani unanipa vibe.
Okay. Mbona hufanani?
So mambo ya sijui mapenzi ya no, ya kabisa kabisa, lakini ndo ninavyopenda.
Haufanani.
Napenda amsha amsha.
Bwana, mimi nilitegemea nitasikia nyimbo fulani, pengine hata na Kihindi Hindi. Si mbona hata alivyovaa lakini.
Yeah, that's me kabisa. Ndio nakwambia yani auto.
Nimechelewa kukusifia, umependeza. Kama Kanjibai.
Thank you. Thank you. Thank you.
Kwa hiyo wewe muziki mzuri ambao of course ni muziki mzuri.
Yeah. Lakini sio sasa zile singeli ambazo mbaya, no. Unajua sasa hivi kuna hizi watu wanaimba singeli nzuri, yani na beat kama la mapiano, something like that.
Vibe, yani vibe. Ina ujumbe sometimes, yeah. Umeni surprise leo, sijawahi kutegemea.
That's me. I'm full of surprises.
Tuendelee kupokea nyingine nyingi sasa surprise.
Let's go. Tupige story kidogo kuhusiana na safari ya Kenya, Nairobi. Okay.
Bwana, hapo kwenye story ngoja tu nikudokeze. Mimi bwana, watu tuko Tanzania lakini vitu ni vingi kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Nimeambiwa mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unang'ang'aniwa na hawa dada ni wewe.
Kabisa.
Yaani ulikuwa crush wa kila mmoja anayekutazama Nairobi. Na nakwambia kabisa nimeambiwa na nani?
Sahihi.
Na rafiki yako ambaye umeingia naye hapa ndani muda fulani hivi.
Ndio, sahihi.
Bwana kaniambia Tyrone ilikuwa hatari. Yaani ukiongeza na Tyrone unaishi kwa tagi.
Mpaka watu wakasema hawataki kutembea na mimi sasa, wachezaji wenzangu.
Hey.
Hiyo ni kweli. Lakini sasa walikuwa ni timu moja hivi wametoka Ethiopia. Kwa hiyo timu walikuwa wanakuja na mabasi manne, costa nne.
Okay.
Costa moja ya wachezaji, tatu za mashabiki.
Damn.
Yeah. Kwa sasa wale ni wa Sudani, nadhani ni wa Sudani.
Sudani kuna warembo eh?
Melanin.
Mpaka no.
Kuna melanin. Kuna rangi.
Subiri kwanza. Mwanamke akiwa melanin ina maana hawezi kuwa mrembo.
No, ni warembo, okay.
Kwa nini uguna usema melanin?
Melanin ni weusi sana yani. Ni wasichana weusi sana.
Oh.
Nisidanganye, na hao ndo walikuwa ndo wana crush na mimi.
No, yani kitu ambacho kinanifurahisha wasichana weusi sana. Yani kama ni kitu fulani hivi hakifai.
Sana, yani Catherine hiyo rangi hapo, yeah.
Weusi huu.
Trust me.
Macho yanakuwa ni meupe.
Yeah.
Meno pia ni meupe.
Kabisa.
Niambie walipenda nini kwako?
Hapo sasa sijajua, nadhani rangi, nywele, ya ni warefu, na hata wao wenyewe walikuwa ni warefu.
Rangi, nywele. Maana kwao ni warefu.
Lakini sasa ndo hao, yani Wasichana kama 20, kwa hiyo yani after the game wananisubiria nje, wakiona rafiki zangu wanawauliza. Mimi mpaka sasa nawakimbia, ilikuwa nawakimbia.
Ulipewa jina gani huko? Saidi alipewa MVP. Haya na wewe?
Mimi sijapewa jina lolote kwa sababu nilikuwa hata nakimbia kwanza.
Ah, kwa staili hiyo. Kweli?
Yaani ukienda unapiga picha more than 50. Yani ni mapicha lakini walikuwa they are young girls. Kwa hiyo ilikuwa na mimi ninavyoona ilikuwa ni utani tu, ananitania au mapea ya labda anapenda pia ninavyocheza.
Mapenzi tu, upendo.
Unajua pia watu wana vitu vingi. Kwa watu tu ndo crush, umepata macrush ndo ikawa hivyo.
Hujapata namba huko tangu utoke?
Hapana.
Ah, umeniangusha.
Mimi namba yangu mimi kutoa ni vigumu sana.
Umeniangusha bana. Mwanaume anakuambia namba yangu kutoa ni vigumu sana, sijapenda.
Ni vigumu kabisa.
Okay.
Kwa rafiki zangu sawa, lakini kwa macrush kama hivyo sasa si usumbufu huo Catherine. Atasumbua.
Mashabiki, umeondoka na kijiji mzee.
Kabisa. Sema safari ilikuwa nzuri kabisa, tumepata experience nyingi sana.
Okay.
Hata sisi wachezaji tumemeet team tofauti, tumejifunza vitu vingi.
Mmejifunza vitu vingi. Okay, tuendelee.
So, kwa Catherine, vyote hivyo vya Nairobi wamekuja kuambia tu crush.
Yaani umeniambia hilo kwa upana.
MVP je, hujaambiwa MVP?
Wewe hilo nilikuwa nasimuliwa watu wako huko huko.
Okay. Ni msanii gani wa hip hop Marekani unamkubali zaidi? Okay. Mimi bwana kwa Marekani namkubali Drake.
Okay.
Yeah. Namkubali my man Drake. Yeah, ananikoshaga sana. Nyimbo zake nyingine so like real hip hop, yani anachanganya changanya, is good.
Okay.
Namkubali. Nani huwa anakutia moyo zaidi katika maisha yako ya mpira wa kikapu? Okay. Anaye ni support, yani anaye
Kutia moyo, support.
najua nitampa majiko yake, but my wife.
Oh, yeah.
Yeah, my wife ananisupport sana.
Umeoa?
Na naishi naye sasa miaka 5, kwa hiyo
Ah, okay. Ah, ni mke wewe. Ni mke.
I can call her that, si ndio? Si ndio? Si ndio?
100%. Yeah.
Yeah, na mwingine baba yangu na mama yangu.
Okay.
Yaani wa kwanza ni wao kwa sababu they've been supporting me toka nilipokuwa mdogo about basketball mpaka hapa nilipofikia. Lakini sasa nilivyoanza sasa maisha ya kujitegemea, nikakutana na huyu mwanamke naye akazidi naye kuni, yeah, your name kabisa, naye akachukua majukumu ya baba na mama, na ndio huyo huyo Catherine jamani.
Catherine. Jamani, nakumbuka. Au kuna mwingine? Okay. Hongera sana.
Thank you. So baba, mama, Catherine zimefika.
Okay, msalimie.
Mpenzi wako ana support kipaji chako je kwa asilimia ngapi?
Sasa hayo maswali yameongezana. Hapo tupe asilimia.
110%. Tumemwongezea 10 zake.
Ni zaidi ya yote.
Yeah, she supported.
Haya, tuendelee.
Let's go. Unafanya nini ili kubaki na akili tulivu ya uwanjani? Siku za games.
Yeah.
Singeli, I listen to music. I listen to good music. Keeps me calm.
Okay.
Yeah, inanifanya nakuwa calm. Lazima nisikilize mziki siku ya game. Ya kutoa distractions nyingine za nje.
Na hata baada ya game
Baada ya game, napenda tu kupumzika, kuangalia movies.
kuzungumza.
Yeah.
Haya.
Unazungumziaje ligi ya mkoa wa Dar es Salaam? Na hapa imekuja advanced to Elite 16.
Yeah.
Kwanza tuongelee ligi yetu ya Dar es Salaam.
Ligi ya Dar es Salaam kweli siku miaka inavyozidi kwenda, seasons zinavyozidi kwenda, inakuwa ni ligi nzuri. Kama mwaka huu imekuwa bora zaidi, tumepata wadhamini wazuri, wachezaji wengi kutoka nchi tofauti tofauti wamekuja wakaungana na sisi kucheza ligi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hicho ni kitu kizuri sana kwetu, tunajivunia. Kwa tunavyoona ligi yetu inazidi kuenda juu, haishuki chini, na tunamshukuru Mungu sana kwa hicho.
Yeah, na mpira wa kikapu pia unakuwa day by day tofauti na kipindi cha nyuma.
Unakuwa. Yeah, kabisa.
Haya, endelea kujisevia.
Let's go. Makocha wenu wamekuwa na mchango gani katika kuboresha utendaji wenu? Kwa kweli this season coaches wetu wamefanya kazi kubwa sana. Sababu timu ilikuwa ni changa ambayo ilikuwa bado hatujajuana. Lakini coaches amefanya tumekuwa familia au tumepata team chemistry kubwa kwa wakati mfupi sana.
Yeah.
Yaani wamefanya kazi kubwa sana, yani bila wao nadhani bado timu yetu ingekuwa changa mpaka sasa hivi. Labda tungefanya vizuri mwakani. Lakini wamefanya kazi kubwa sana kutuweka pamoja na kutuweka pamoja kweli mpaka hapa tulipofikia.
Toa shout out kwa coaches.
Nawashukuru sana makoches wetu, Coach Karabani na Coach Bariki Kilima. Big up sana.
Okay. Haya.
Let's go. Mchezaji upi katika timu yenu Stein Warriors unamkubali sana, unamkubali zaidi na kwa nini? Mi mchezaji namkubali Stein Warriors sana ni Mwinyi.
Sikia, sikia.
Sikia, ya, namkubali sana Mwinyi. Wote nawakubali, lakini Mwinyi is my guy.
Kwa nini?
Mwinyi is so charming, yani yeye muda wowote yupo happy.
Pia nasikia anapenda kula.
Muda wowote anakuhamasisha kwenye kula, ya. Kwa yani na ni supportive sana ukiwa na shida, yani muda wowote ukimfuata he comes through, ya.
Yuko friendly. Yeah.
Muda wowote anatamani akiwa hata sehemu nje ya uwanja, labda yupo maybe somewhere anakula nini, he's always talking to us, anatuma videos, jamani mko wapi, njooni tufanye hivi na hivi na hivi.
Sio kwamba anakuwa na show off, yo niko hapa nakula sasa.
No, it's not, no, it's not showing off. It's not showing off. Yani anapenda tu tuwe pamoja tu, ni mtu wa vibe sana, yeah.
Sema tu ni mtu wa vibe anytime. Sija kumkuta yuko na stress, sijui, lakini sija kumkuta na hiyo situation.
Kabisa, labda aonyeshi, yeah, ndio maana namkubali sana Mwinyi, anani motivate sana.
Yeah.
Nikimuona nafurahi sana.
Hey, Mwinyi.
Yeah, for sure.
Umeshindwa kusoma nikuseme?
Yeah.
Okay. Ni mchezo gani wa hatari huwezi kuucheza hata iweje?
Hatari. Boxing jamani. Mchezo wa hatari boxing.
Utaki maumivu wewe.
Yeah, naangaliaga boxing yani, lakini uff, boxing is so so risky yani. Boxing tuchanganye na yale pia ma UFC sijui, yeah, hiyo michezo mimi hapana.
Unatazamaga lakini.
Natazamaga, yeah. Lakini
Kuna namna mtu anapigwa mpaka unasema kwani kuna lazima gani jamani, hakuna talent nyingine?
unaweza usema yani haamki tena kabisa. Yani huo ni mchezo hatari sana. Sababu unaweza hata ufie uwanjani. Na uogopa.
Okay.
Yeah.
Tumemaliza au ni ya mwisho? Tunatamani tuendelee kukaa na wewe hapa.
The last one. Kabisa.
Lakini Roni amefurahi.
Ukiachana na basketball, unapenda kufanya nini? Ukiachana na basketball, chochote, right?
Yeah. Nje na muziki sasa.
Yaani hamna basketball.
Yeah.
Okay. Ukiachana na basketball, mimi napenda kuswim.
Oh.
Yeah, swimming is my best. Napenda sana swimming. Watch movies kama hivyo. Hivyo na fanya kazi.
Kufanya kazi za namna gani?
Yani nisiwe tu nyumbani, yani unajua mwanaume achagui kazi yani
Yeah. Ah, okay. Kazi za sehemu ya kipato.
kabisa.
Okay.
Lakini sana sana I like swimming.
Haya, tulikuwa na rafiki yetu na mimi mara nyingi huwa nakaa hapa na marafiki zangu. Karatasi zilikuwa nyingi kweli kweli na zote ametujibia. Anaitwa Tyron. Labda kama una majina mengine tofauti na hilo ambalo mimi nilifahamu.
Ndio hilo hilo, upo sahihi.
Okay, yalikuwa ni maisha ya kweli na ametujibu vitu vingi sana kuhusiana na career yake, maisha ya kawaida na vitu vyote ambavyo umevisikia hapa. Na matumaini yetu ni kwamba utakuwa umejifunza vitu vingi na umefurahia show. Karibu sana. Mimi naitwa Kim Vanilla na hii ni Stein TV. Pale YouTube unatupata kwa jina la Stein TV, Instagram, Facebook, TikTok na mengineyo yote kwa jina la Stein TV. Lakini pia YouTube ni muhimu sana guys. Kwa wale wote ambao mtakuwa mnatazama vipande vipande, basi mnaweza kwenda kuvitazama vyote YouTube full interview. Tukutane wakati mwingine. Thanks so much kwa wale wote ambao mmekuwa kisupport mchongo huu. Yes, naona wengine wanaonyesha mkono. Director Etham. Bye bye.
Yeah.